Mtazamaji, hao ni wananchi wa kata ya Likombe manispaa ya Mtwara Mikindani, na hapo ni nje ya nyumba ya wazazi wa mtoto mwenye umri wa miaka 18 anayefahamika kwa jina la Gaddafi Athumani ambaye ameishi ndani kwa muda wa miaka 5 bila kutoka nje. Lakini hayo yote aliyaanza mara tu ya kuacha elimu yake ya shule msingi mwaka 2015, lakini mpaka sasa hivi haijafahamika ni sababu gani kubwa hasa iliyopelekea mtoto huyo kukaa ndani kwa muda wa miaka yote hiyo. Wananchi hao kubwa ambalo wanalihitaji ni kuona mtoto huyo anapata elimu kama vile ambavyo watoto wengine wanapata elimu, ukilinganisha umri wake bado unaruhusu kwenda shule na kuendelea kupata elimu kama ambavyo watoto wengine wanaipata. Wananchi wengi wanadai kwamba mpaka leo hii hawafahamu ni sababu gani kubwa ambayo imepelekea basi Gaddafi kuishi ndani kwa muda wa miaka yote hiyo, lakini wengi wao wakihusisha na masuala ya kishirikina.
Kwanza walichokifanya sio kitu kizuri. Huyu mtoto alikuwa darasa la 4. Ina maana amekosa mtihani wa darasa la 4 na amekosa mtihani wa darasa la 7. Otherwise angekuwa yuko form 2 au form 3. Wanamnyima haki zake za msingi kimaendeleo yake. Hii ni kwa faida yake yeye baadaye. Na kama kuna wazazi wengine wenye tabia ya kuwaficha watoto ndani, iwe mwanzo na mwisho. Tunamshukuru mwenyekiti wa mtaa na nyinyi waandishi wa habari. Mimi kwa sasa hivi huyo Gaddafi wala simjui. Sijui nilimuona yuko mdogo, nimeshamsahau. Yaani ninakaa hapa mtaani sasa, huku ni kukosa kuwa na malezi mazuri na watoto, na tunahimizwa sisi wazazi kama wazazi tuwatendee matendo mazuri watoto. Na huyu aliyefanya vitu kama hivi, mimi ni mtani wangu hapa, kinachobidi wamtoe wakamcheki kiafya, akachekiwa hospitalini, je, yuko salama kiafya?
Naitwa Halima Salmu, ni jirani yangu Gaddafi. Gaddafi amesoma na mwanangu mimi Swaumu Isa, ameacha darasa la 4. Mwanangu mimi Swaumu yuko kidato cha 3 sasa hivi Shangani, mwenzake anasoma naye. Mimi Gaddafi tangu aingie humu ndani sijamuona mpaka leo, ila ninasikia Gaddafi yupo ndani humu, lakini kumuona na macho, nyumba ya 4 kutoka hii sijamuona. Kwa hiyo ndio ninavyotambua mimi.
Kwa majina naitwa Mohamed Musa Luoga, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Madaba iliyoko katika kata ya Likombe. Mimi nimepokea taarifa za Gaddafi kwamba ni mtu ambaye anakaa ndani. Kitu ambacho nimekifanya cha kwanza ni kukutana na familia ya bwana Gaddafi. Gaddafi ni kijana mdogo sana. Nimepata taarifa kwamba ameacha shule darasa la 4 akawekwa ndani. Kwa hiyo nilichokifanya ni kukutana na familia na kuwauliza kwa nini huyu mtoto yuko ndani hadi leo. Wao walichoniambia kwamba huyu mtoto ni mambo ya Kiswahili Swahili, kwamba ameteswa labda na mambo mengine ya kichawi chao. Kwa hiyo nikakaa nao kujadiliana nao ni namna gani tunaweza tukamsaidia huyu kijana Gaddafi aweze kutoka nje. Cha msingi tunachoomba kwa wadau na watu wengine, tuungane katika kumsaidia huyu kijana. Ni kijana mdogo ambaye anahitaji msaada wa kutosha wa hali na mali ili aweze kuendelea na shughuli zingine, especially elimu.
Huyo Gaddafi mimi nimesoma naye kuanzia darasa la kwanza mpaka la 4. Nikawa simuoni kama miacha. Na hapa hata hapa kwao nikupata simuoni, nikajua labda amesafiri. Nikajua kama labda amesafiri. Afu kuna kipindi kingine hapo hapo kama amesafiri nikawa namuona tena. Akakata tena. Basi ndo sikumuona tena mpaka leo.
Lakini sasa kwa upande wake Gaddafi ambaye ndiye mtoto tunayemzungumzia hapa mwenye umri wa miaka 18, yeye amedai kwamba kwa kipindi chote hiko yupo anaishi ndani, lakini hajui kwa nini anakaa ndani kwa muda wa miaka hiyo yote 5.
Alionikuta mimi hata mwenyewe sijui kwa nini nakaa ndani. Maana mwanzo nilikuwa natembea mchana nini kila kitu. Lakini kutoka nimeacha shule tu ndo hali nikuta hiyo. Yaani toka nimeacha shule yani kama nikuta ugonjwa fulani wa kuwa napata kigumizi, yani kama nimelogwa fulani, yani makigumizi siwezi shule. Mimi ningeomba unisaidie tu kwamba hii hali ya kukaa ndani mwenyewe siendelee hata nini. Kwa hiyo hata kama fundi nini kusaidia saidia Mwenyewe kukaa ndani mwenyewe sipendi hata nini.
Athumani Mataura na Zainabu Bakari ni wazazi wa Gaddafi, wameeleza jitihada zote walizozifanya ili kuhakikisha sasa mtoto wao anapata elimu kama watoto wengine, lakini pia na kuhakikisha tabia ya kukaa ndani inakata, lakini jitihada zao zimegonga mwamba.
Huyu sio akili, sio akili. Huyu kuna watu ule nani ule mpoteza akili. Kwa hivyo nilikwenda kwa mafundi wakaniambia kwamba huyu hapa mtoto kuna watu wawili wenye huyu mtoto. Chanzo chake ni kusoma tu, sababu huyu mtoto ana akili sana.
Okay.
Katika darasa lao wakati watu nani watoto 60. Kwa hivyo wewe anaweza kuwa mtu wa saba au mtu wa
Bakari mwanangu amesoma kwa darasa la kwanza mpaka la tano, hata siku moja mtolo. Ila kufikia mwezi wa ngapi ule mwaka jana pale akaanza ugaidi tu shuleni. Mbona shuleni uweni kwa sababu gani? Ah, mimi naona tu asi yeye shuleni na kuninogea shuleni. Akinichukua babaye kumpeleka kule anatoroka. Anaenda kamwembeni kule kimya. Amefanya kama mara nne nampeleka. Mwalimu mkuu akasema basi muache, akipona unilete. Na maana Gaddafi shuleni kunogea. Ikawa nakaa tu ndani. Mahangaiko maganga wote hela tuna uwezo sisi.
Na mara baada ya kupata taarifa hiyo, jeshi la polisi limefika eneo husika na kumchukua mtoto huyo kwenda naye kituoni ili kuweza kufahamu na kufanya uchunguzi zaidi. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo ni kushukuru tu, lakini kikubwa endelea kutazama MSJ TV na kulike, lakini mwisho siku share na comment kile kitu ambacho kwako ni sahihi zaidi. Mimi naitwa Alice Chilambo kutoka hapa mkoani Mtwara.
MSJ